Kuna Petrolina Ngonda, yeye anasema amepewa taraka bila utaratibu. Sasa nyie ndugu zangu, sisi kule Singida tunajua nyie mkikasirika huwa mnachukua uamuzi mgumu sana. Huku mnajuana kabisa mnachukuaga uamuzi mgumu, alafu unampa mtu taraka bila utaratibu. Si unataka kutusababishia matatizo? Eh? Petrolina yuko wapi? Na huyu aliyetoa taraka bila utaratibu nani huyo? Eh? Yuko wapi? Yuko wapi? Ndo Petrolina yuko. Hebu tuambie nani huyo ambaye hajui hata utaratibu wa kutoa taraka?
Ni mume wangu Anthony Mlumbe,
Anthony Mlumbi.
ndiyo ni mwalimu.
Naona kabisa na jina hilo, la Kikristo. Nani kampa ruhusa ya kutoa taraka? Na baba askofu yuko hapa hapa. Baba askofu, huku Iringa taraka zinaruhusiwa?
Mimi mume wangu Anthony Mlumbe, yeye alikuwa ni mwalimu anafundisha Nyololo. Nani akapata mwaka 2023 kahamishwa kwenda kufundisha Ikongosi. Mimi akawa ameniacha pale nyumbani Nyololo. Lakini baada ya hapo alipokuwa anaondoka na kuelekea huko Ikongosi, aliondoka siku hiyo akachukua vitu vichache, lakini siku nyingine akarudi peke yake nyumbani, akanitegea mimi nikiwa kanisani, akabeba kila kitu mle ndani. Akafunga mlango, akachukua nguo zangu za chumbani akatupia sebleni kwa watoto. Ninarudi kutoka kanisani nazikuta nguo zile zipo pale sebleni. Nikaanza kuuliza, nikaondoka hapo nikaenda kwa mwenyekiti wa kitongoji nikamwelekeza kwamba nyumbani pale mimi nimeona leo nguo zangu zimetupwa nje, lakini sielewi kama ni nani alio nani.
Na yeye ndo baba wa watoto.
Ndio alivyonifanyia vile, mwenyekiti wa kitongoji akasema ngoja nitafanya utaratibu mpaka atakapopatikana kama ni yeye amechukua. Lakini ikaonyesha ni yeye kwa sababu hapo majirani walimuona, ikaonekana ni yeye. Ikabidi niende kwenye ofisi ya kijiji ya Nyololo, wakanipa barua niende kwenye ustawi wa jamii. Nilivyoenda kwenye ustawi wa jamii wakamuita akaja. Alipokuja pale akasema huyu mama ni muongo, ni mkorofi, anataka kunichomea vyangu vya kazi, na pia ananitishia sijui na mapanga, sijui anafanya nini, vitu vingi tu akaelekeza pale vitu vya uongo. Nikamwambia jamani, mimi mwenzenu sio kichani, binadamu nina akili, na pale tunapoishi kuna uongozi maalumu ambao unaweza ukasimamia kama hivi vitu mimi huwa navifanya. Kwa siku ile ikaonekana ustawi wa jamii wakasema kwamba ngoja kwanza wewe ondoka, sisi tuongee naye. Nikatoka nje. Walioongea ongea naye nikarudi pale ndani. Niliporudi ndani wakasema nani yule afande Abdalla akasema hivi, we mwanamke wewe una nani unadai hivyo vitu vitanda sijui ngali nini, we uliwahi ulimsomesha wewe? Ni kweli. Kwa muda huo nikaondoka nikarudi nyumbani. Siku ya pili yake nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nikamwambia mkuu wa wilaya, juzi nilikuwepo hapa nimefanyiwa hiki na hiki. Mkuu wa wilaya kwa kweli alimuita afande Mele, akaja pale akasema ninataka huyu mama msaidie kila kitu anachodai. Akasema sawa, hamna shida nani mkuu wa wilaya. Ni kweli tukaenda na afande Mele, nikampa namba akampigia. Siku inayofuata akaja mpaka pale, akaanza kusema kwamba huyu mama ni muongo, ananitishia, ananiwekea sijui, aliongea vitu vya uongo tu. Nikamwambia jamani, mimi nisifanye vitu.
Sasa hivi yuko wapi?
Sasa hivi atakuwa yupo Ikongosi.
Na mimi niwaambie wanaume, hata ukisomeshwa, ukishaoa mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ule ubongo uliosomeshwa unahamia pia unakuwa wa mwanamke. Si ndio maana ya mwili mmoja? Si ndio hivyo? Hautaki kuendelea kujihesabu huko peke yako. Sasa hebu tuambie mama, wewe ulitaka tukusaidie nini sasa hivi?
Ambacho kingine mheshimiwa, nilichokuwa nataka nieleze, kwa sababu yeye alivyoona vile alitukana mitusi michafu sana. Akanani wao ustawi wa jamii wakasema nenda pale kituoni polisi.
Wewe wala usiyarudie leo, shehe na baba askofu wako hapa, usiyarudie matusi yake.
Mimi ninachotaka kusaidiwa, kwa sababu alinipeleka mahakamani, nikakata nani mahakama ya mwanzo, nikatoa vielelezo vyote kabisa kwamba mimi sijawahi kama popote kwenye baraza la kata wala sehemu yoyote ile.
Usiyarudie hapo.
Wakasema hapana. Nilipokata rufaa nikaenda kwenye nani mahakama ya wilaya. Nilipoenda kwa mahakama ya wilaya nako wakasema rufaa lako sisi tunakataa. Lakini kuna sehemu nyingine wakawa wanasema kwamba mimi nilipe nani nilipe hela. Nililipa hela, amesema ni mapato ya serikali. Nililipa 200,000 kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili wakasema nilipe 150,000. Kwa mara nyingine
Nani huyo aliyetaka umlipe? Ulikuwa unalipa kwa ajili ya nini?
wakasema wao ni mapato ya serikali. Wakawa wananitumia message zile, kama nikituma wanasema kwamba hizi message ni mapato ya serikali. Ni
Ilikuwa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya kesi hilo hilo ambayo alionishtaki mume wangu kuja kutoa hiyo nani talaka hiyo.
Na wewe ndo wakaanza kukuambia ulipe.
Sasa wao ndio jumla ya hela yote niliyolipa ni 550,000.
Na mume hajarudi.
Haijarudi. Manake mpaka saa hizo wakawa wanasema kwamba tunakuandikia barua ili kesi lako la kukata rufaa uende mkoa nani mahakama ya mkoa wa Iringa.
Haya. Kwanza katibu yuko wapi? Katibu, umrudishie mama huyu 500,000 yake na nusu hiyo gharama aliyohangaika nayo. Angalau apatie chakula watoto. La pili hapa Mama Samia Legal Aid wapo? Walishapita hapa? Walishapita eh? Mwanasheria wa wilaya yuko wapi? Mwanasheria wa wilaya yuko wapi? Afisa ustawi ambaye analielewa hili jambo. Yule aliyekuja ni nani? Ni mwanasheria. Hebu peana mawasiliano na huyu mama, lisimamie jambo lake. Tena mama mnyonge huyo, lisimamie kwa gharama ya serikali. Waunganishe Mama Samia Legal Aid muweze kuendelea nalo. Halafu mama ni mama mnyonge tu, yule mwingine yule ndugu yangu huyo anayetajwa yeye ni mwalimu, afisa elimu, basi muite, ongea naye, mwambie basi mama hata hajasema usiondoke, anasema ufuate utaratibu, anasema anatoa taraka kiolela holela bila utaratibu. Sasa unaanza huku mama huku ana watoto, huku anaanza kumpotezea fedha nyingine tena na kesi juu. Kwa kweli bila kuingilia uhuru wa kimahakama, hii mambo ya kumshtaki huyu mama ni ya kipuzipuzi tu hayo. Sasa mwenzetu wa sheria, hebu lifuatilie. Lakini afisa elimu yuko wapi? Anafundisha shule ya msingi, sekondari? Sekondari. Anafundisha?
Shule ya sekondari ya Ikongosi.
Haya, afisa elimu wa sekondari, hebu na wewe onana naye mama, mtafute huyo ndugu, ongea naye, wasichafue image ya watumishi wa umma. Ni mambo binafsi, lakini na sisi tunashughulika na watu na tunashughulika na mambo ya watu. Mama wa watu wanapatapata shida, kwa hiyo na lazima tuingilie. Na mimi kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amewaahidi Watanzania tabasamu, hata kunguni akikukosesha tabasamu namshukia pale pale kitandani. Kwa hiyo hebu mtafuteni na afisa elimu mtafuteni, afisa elimu mtafuteni huyo ndugu, Ongeni naye haya mambo ya kesi kesi huku, watu wanaacha kutunza watoto wanakimbizana huku.